Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nipende kuambia maneno mawili matatu. Kwanza, katika suala zima la uchimbaji wa madini kuna maneno ambayo huwa yanashabihiana sana. Suala la kwanza ni suala la
Kila leseni na masharti yake. Nafikiri Basutu litakuwa eneo la kwanza Tanzania kufuata taratibu kama hizi. Huwa leseni zinatoka na hamna anayekuita. Unapewa tu leseni, mtu amekaa anashangaa tu anachimba nyumbani kwake. Tukasema hapana, eneo la Basutu liwe mfano kwa watu wengine. Kabla hajaanza kuchimba tuwape na masharti kwenye leseni zao. Kwa hiyo tukaandika baadhi ya masharti kama 9. Masharti mengine ni ya kawaida tu, lakini katika hayo masharti 9 kuna yale ya muhimu ambayo kwa ajili ya kupunguza migogoro kwenye hayo maeneo. Kuna sharti la kwanza, mwenye leseni haruhusiwi kuchimba bila kupata consent ya mwenye shamba, kwa sababu vikundi vyote vilivyokuja pale vilisema vina mahusiano na wenye mashamba. Tukawaambia huu ni mtego, kwa sababu umetuambia una uhusiano, basi sharti la kwanza litakubana. Sharti nyingine la muhimu lilikuwa ni swala la utunzaji wa mazingira. Kabla hujaanza kuchimba lazima uwe na taarifa ya mazingira, EPP, Environmental Protection Plan. Kwa hiyo ndio maana unaona hawajaingia kule kuchimba, lazima iandikwe na mtaalamu anayefahamika. Sio kumchukua mtaalamu kutoka pale halmashauri kuandikia, hapana.
Hatutegemei tupate walevi wanaokwenda kuzama migodini. Hatutaki janga, hatutaki maafa, na tunataka wachimbaji muwe mnafuata maelekezo kwa mameneja na mastering wa migodi. Nadhani kuna utaratibu mzuri kamati itakuja nao, kamati ya usuluhishi wataunda vikundi vidogo vidogo kwa sababu ya uokoaji. Tutawapa maelekezo, maana sisi tunafanya kazi na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kuunda vile vikosi vya uokoaji endapo tutapata majanga. Pia tupo kwenye program ya kupata training, uwezo wa kufahamu jinsi ya kuokoa endapo tunapopata majanga migodini. Nadhani wote ni wachimbaji na tunaelewa majanga yapo katika sehemu zetu za kazi. Tupo sawa? Mambo haya yote tutaleta mpango kazi, na kwa sababu sasa hivi tumeshateua uongozi na uongozi uko imara chini ya mwenyekiti na kamati ya tawi la Basutu la Marema. Sisi kama viongozi ambao tuko ngazi ya taifa tutashirikiana kwa upendo na amani. Sitazungumzia sana kuhusu mazingira kwa sababu afisa mazingira amezungumza, mwenyekiti amezungumza, mambo mengi yote haya tutakuja kuweka sawa kwenye utendaji. Ndugu zanguni, serikali, narudia tena, Serikali ya Muungano wa Tanzania inawahitaji wote kwa ujumla wenu. Nchi za Ulaya kwa mfano, nchi ya China imefanikiwa kwa sababu ya kulinda afya na usalama wa watu wao. Sisi tupo tayari kulinda usalama, afya zenu na mazingira yetu ili tuweze kuwa na kizazi cha kesho chenye nguvu. Na kwa machache, naomba kuwashukuru kwa wananchi wote mlioweza kufika na kuonesha nia ya kuunga mkono wateuliwa wote waliokula kiapo. Asante.
Vita kubwa, na tukitaka tugombane na serikali tuendelee kutorosha madini, hatutachimba hapa. Itaonekana wachimbaji wakubwa waje watoka nje wachimbe, sisi tukae tu, maana tunashindwa kujiamini. Viongozi wameapishwa hapa, lakini napenda kuambia ukweli, ndugu zangu mliokula kiapo, hicho ni kiapo cha maadili. Mmekuwa macho ya serikali. Mheshimiwa Rais hayuko hapa, wewe ndio uko hapa unayemuona, unayeona mwenzako anachimba. Mlezi yuko kule ofisini kwake, haoni, anakutegemeeni nyinyi. Sasa itakuwa soko limewekwa, alafu madini yasiende, madini yasionekane. Jamani, naona Basutu tutaiona chungu badala ya kuiona tamu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.